Yo, bana, ukiniambia nikutajie moja kati ya couple ambayo ina trend sana, lakini pia moja kati ya couple ambayo kila siku inazua stori mpya nchini Tanzania, basi lazima nitakutajia couple ya Zailisa pamoja na Haji Manara. Hao walikuwa ni moja kati ya wapenzi ambao kimsingi wameliteka sana soko la kimahaba Tanzania kwa sasa hivi. Lakini pia ukiwa unataja wale wasanii au watu wenye mvuto zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lazima pia utamtaja mwanadada Zailisa ambaye kimsingi kwenye sanaa ya maigizo amekuwa mnoma sana kulingana na kile ambacho anakifanya kila siku kwenye tasnia hiyo. Sasa wote tunafahamu siku kadhaa zilizopita wawili hao walikuwa Zanzibar kwa ajili ya kuhave fun, lakini pia kufurahia maisha yao ya kimapenzi ya kila siku. Sasa moja kati ya kitu ambacho nimekuletea hapa ni the way ambavyo sasa hivi stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuna videos ambazo zina trend sana zikimuonesha mwanadada Zailisa design kama kitumbo kinaendelea kujiongea au vipi? Sasa stories zilizopo ni kwamba sasa hivi Zailisa ni kwamba amembebea ujauzito Haji Manara, na kwenye baadhi ya peji nyingi sana za udaku nchini Tanzania zimekuwa zikiongelea hilo swala. Lakini pia though kuna kama majuma matatu yaliyopita Haji Manara yeye mwenyewe aliwahi kumention na akasema kwamba huenda mke wake wategemee mtoto siku za hivi karibuni. So hilo wameliprove kwa namna ambavyo wanaonekana sasa hivi. Lakini pia kwa comment nyingi hapa za mashabiki, lakini pia wale watu wote ambao wanaofuatilia hawa watu, basi wamekuwa wakihusainisha na kile ambacho huenda kinaendelea kwa baadhi ya watu sasa hivi, kwa sababu tunaona ni kama huu mwaka umeibuka na mambo mengi sana. Yani watu kutangaza nia kuingia kwenye maisha ya ndoa imekuwa ni kama kawaida. Leo msanii anaweza akaibuka akasema kwamba kesho bana na mimi natangaza ndoa. Mwingine naye anaweza akaja akasema kwamba kesho na mimi nafunga ndoa na mke wangu. Sasa Haji Manara na Zailisa wenyewe wamekuwa ni kama sasa hivi wanaudhilisha umma kwamba mapenzi yanaweza yakaendeshwa hivi, na kile ambacho wanakifanya kila siku basi kinakuwa excited sana kwa mashabiki zao, lakini pia watu wanakuwa wanafurahia sana. Sasa kuna hii video ambayo nimekuwekea hapo, kama utakuwa unaiona design wa makaa hapa, lakini Zailisa ukimwangalia ni kama tumbo linazidi kukua. Sasa mpaka hapa hatuelewi hii mimba itakuwa na muda gani, lakini kulingana na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi lakini tumbo pia ukiliangalia ni kama mimba haina muda mrefu sana. Lakini pia kuna picha ambazo alipiga kipindi cha nyuma kama siku 4 zilizopita akiwa kwenye red carpet ya show ya Nandy the African Princess ambayo ilifanyika pale Masaki, Sugar with Valentine. Sasa kuna picha ambazo alipiga pia kwenye red carpet hapa akiwa amevalia vazi lake jekundu hilo, amependeza sana la Valentine. Ukiangalia pia hapa ni kama kitumbo kinaendelea kukua sana. Sasa kwa namna moja au nyingine ukiangalia tu unahisi kabisa hapa kuna kitu ambacho tukitarajie muda si mrefu. Sasa big shout out kwa Manara kwa sababu amekuwa ni moja kati ya mtu pia ambaye siku zote anakuwaga tuseme muwazi sana kwenye mahusiano. Akishakuwa yupo kwenye mahusiano na mtu basi anaonesha ile spotlight kwamba hajivungivungi. Sasa ukiangalia hata kwenye baadhi ya interview zake nyingi amekuwa akimsifia sana mke wake Zailisa, lakini pia amekuwa ni kama anafurahia maisha yake ya mahusiano ya sasa hivi kwa sababu ana mention kwamba ni moja kati ya mtu ambaye anampenda sana, lakini pia anajivunia uwepo wake. Sasa kwenye siku ya Mahari Day pia kwa Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto walifika pale Haji Manara pamoja na Zailisa na walikuwa wamependeza sana. Na moja kati ya kitu ambacho tuliona watu wengi wameposti kwenye mitandao mingi ya kijamii ni the ambavyo wawili hawa sasa hivi kila sehemu watakapoenda basi lazima wawe na muonekano fulani hivi, ukiangalia tunajua kabisa that's a king, that's a queen ya rape. Sasa lakini pia moja kati ya kitu ambacho alikisema Manara ni kwamba huenda kwenye tukio lao lolote ambalo tulitarajia muda wowote kuanzia hivi sasa watapendeza zaidi kuliko ambavyo walipendeza Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Simaanishi kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobetto hawakupendeza, lakini kwa mujibu wa Manara anasema wajipange kwa sababu kwenye kapo ya au sasa hivi ya Zailisa pamoja na Haji Manara ndo kapo pekee ambayo yeye anasema ni watu ambao wana drip sana. Tukija kwenye masuala ya muonekano lakini pia kwenye mavazi, basi wenyewe wamejipa Hadhi ya nyota 5. Bana, unaweza ukashiriki na sisi kwa kushare ujumbe wako hapo chini kwenye comment, lakini pia drop comment yako niambie hivi kwenye hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, unahisi labda Zailisa anaweza kaa ana ujauzito wa miezi mingapi? Au kama sio ujauzito basi huenda kuna namna tutegemee kitu chochote kutoka kwake, kwa sababu ni kama mambo yanazidi kuwa mambo na kila kitu ukipita kwenye mitandao kinajidhihirisha, pictures ambazo anaposti, lakini pia the way ambavyo ana roll up na baba mume wake, namzungumzia Haji Manara, inakuwa kinyamwezi sana. Lakini pia kuna videos hapa ambazo kama nilivyokuambia hapo awali kwamba walikuwa wapo Zanzibar wanaenjoy sana, lakini pia comment za watu zimekuwa nyingi sana, kwa sababu Manara mwenyewe pia alimention ni kama akawa amewaficha watu, amesema kwamba mke wake sasa hivi ameongezeka mpaka kilo zimeongezeka, zimekuwa nyingi sana. Hii inamaanisha kwamba basi kuna vitu zile raha za mapenzi na za mahusiano amezipata mpaka zimepelekea amenenepa kiasi hichi. Lakini ukiangalia comment nyingi za watu ni kwamba anasema bana anatuficha, amenenepa vipi, kwamba mwanzo alikuwa hali au vipi? Basi wewe unaweza ukashiriki na sisi pia ukatuambia huenda ni ujauzito au vipi. Sasa nataka nikurudishe siku kadhaa zilizopita pia ambapo ukiangalia Zailisa yeye mwenyewe aliwahi kumention na akasema kwamba kwa level alofikia sasa hivi, lakini pia kwenye ile tendency ya mahusiano yake sasa hivi yeye na Haji Manara, basi watu wasitegemee tena zitakatokea zile heartbreak kama zilivyokuwa zinatokea au yale matukio ambayo yalikuwa yanatokea labda kwenye mahusiano yake ya nyuma, kwa sababu ukiangalia hata kuna picha ambazo alizipiga siku anamuishi mume wake Haji Manara kwenye siku yake ya kuzaliwa, basi aliandika caption ndefu sana ambayo kimsingi watu wengi ni kama walioneshwa hali fulani hivi ya kuvutiwa na kile ambacho alikifanya Zailisa. Lakini pia Haji Manara yeye mwenyewe amekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba anamprotect kwa ukubwa sana mke wake, lakini pia anaonesha yale mapenzi ambayo huenda hakuyapata katika mahusiano mengine yaliyopita. Lakini kwa upande wa Zailisa naye hajawahi kukaa kinyonge, kwa sababu kile ambacho huwa anakifanya siku zote kina represent strong love, lakini pia kinaonesha kwamba kwa namna moja au nyingine basi haya mapenzi yamekuwa matamu kuliko hata soda, kwa sababu ukiangalia hata ile caption ambayo alipost siku ya Valentine ni caption fulani hivi ya mahaba sana ambayo walizifanya watu wachache sana, pia akiwemo mtu mzima Diamond Platnumz ambaye pia naye aliwahi alimpost siku ya wapendanao mpenzi wake Zuchu, akaandika caption ambayo kimsingi ilitoa hisia kubwa sana za kimapenzi kwa watu wengi sana. Bana, big shout out kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwa YouTube channel yetu, lakini pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe, hujachelewa, that's the right time. Make sure una drop hapo subscribe mapema sana, lakini pia comment kwa ufupi, utoe maoni yako kulingana na kile ambacho tumeongelea leo. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu zote za kijamii kule Instagram, Facebook, X, tunapatikana kama Bongo East. Ukitufollow kule utakuwa umetisha sana. Bana, mimi naitwa Bounce. Ingia Instagram pia unaweza kunifollow bounce_tz pale, ukinifollow nitakufollow back. You gotta show some love. Mimi na nyinyi washikaji zangu tena tukutane hapo wakati mwingine. Bye bye.